Mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Barcelona, Chelsea na Inter Milan, Samuel Eto'o ameshtakiwa kwa makosa matatu na viongozi. Samuel Eto'o ambaye ndiye rais wa FA ya Cameroon hivi sasa ameshtakiwa kuwa na makosa matatu baada ya timu ya taifa ya Cameroon kuondolewa AFCON. Makosa yenyewe ambayo anashtakiwa Samuel mpaka sasa hivi ni upangaji wa matokeo, lakini vile vile vitisho vya kimwili pamoja na kuchochea vurugu. Haya ndiyo makosa matatu ambayo anashtakiwa nayo Samuel Eto'o, na ikiwa itabainika kuwa na hatia kwa makosa kati ya hayo matatu, atafutwa kazi kama rais wa shirikisho la michezo la taifa la Cameroon, lakini vile vile ikiambatanishwa na faini kubwa. Hii ndo taarifa ambazo zinaendelea sasa hivi kutokea kule nchini Cameroon baada ya taifa hilo kuondolewa kwenye michuano ya AFCON. Hebu tuambie wewe, kwa mwenendo huu ambao umeona akiwa nao Samuel Eto'o kwenye ile FA ya nchini Cameroon, unadhani anaweza sikutwe na mashtaka haya matatu ambayo tayari yako nayo? Lakini vile vile ukumbuke tu kuwa kuna baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakisemekana yanaendelea kati ya Samuel Eto'o pamoja na benchi la ufundi kama upangaji wa vikosi, lakini vile vile ile sintofahamu yake na golikipa wa Cameroon Andre Onana ambaye imekuwa ikiendelea kwa muda mrefu sasa hivi kidogo, kuonekana kuwa wawili hao kutokuwa na mahusiano mazuri. Hebu tuandikie maoni hapo chini kuhusiana na Samuel Eto'o, legendari wa soka huyu wa hapa barani Afrika. Mimi ni Jose Julius na hii ni PMTV. Endelea kucheza na PM Bet Promotions za Royal Sport pamoja na Royal Win zinaendelea. Endelea kujinyakulia pikipiki, vitita vya pesa, magari yanayotolewa kupitia promotion hizi. Website ni www.pmbet.co.tz.